Mwambie jirani yako, hautarudi kama ulivyokuja. Utatoka ukiwa umebadilika. Mwambie utatoka ukiwa mtu wa tofauti, kwa kuwa leo unakutana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Jumamosi ya leo. Lakini napenda pia nikupongeze na wewe uliyefika hapa, kwamba katikati ya mvua bado umekubali kuja nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Napenda nikupe hongera, mpe jirani yako hongera, mwambie hongera kwa kuja nyumbani mwa Bwana. Katikati ya mvua na vikwazo mbalimbali, lakini umeamua kuja. Haleluya. Kwa namshukuru Mungu amenipa kibali cha kusimama Jumamosi ya leo, na nina uhakika kabisa kuna kitu ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili yetu. Na leo tutaenda kuwa na muda mzuri sana wa kujifunza vitu vichache ambavyo ninaamini kabisa katika maisha ya ukombozi au maisha ya deliverance ni vizuri sana tupate maarifa ambayo hayo maarifa yanatusaidia sana ile kazi Mungu anayoifanya kipindi tunaomba, hiyo kazi ikathibitike kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri sana tupate maarifa ili tunapochanganya maarifa na maombi tuweze kupata balanced diet. Amen. Ukiwa unakula chakula cha aina moja tu, ni rahisi sana afya yako isiwe imethibitika sawa sawa. Kwa hiyo ukajikuta labda kama tukiomba tu, tukiomba pasipo kutafuta maarifa nyuma ya kile tunachokiombea, kuna sehemu nyingine inaweza ikachukua muda mrefu sana sisi kuvuka, au kile kitu ambacho Mungu anataka kukifanya asikifanye kwa ukubwa ule ambao yeye alitegemea kufanya. Kwa leo tutapita kwenye mistari kadhaa kwenye Biblia ambayo ninaamini kabisa itaenda kutusaidia sana katika safari yetu ya kumtafuta Mungu na kutafuta kufunguliwa kinyume na nguvu zote za giza ambazo zimetesa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na somo ambalo Roho Mtakatifu anatamani tujifunze leo lenye kichwa kinachosema imani yenye macho. Tutajifunza juu ya imani yenye macho au imani yenye uwezo wa kuona. Imani ambayo ndani yake ina uwezo sio tu wa kuamini, bali ina uwezo pia wa kuona. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri sana tujifunze somo la imani kwa sababu ukisoma kwenye Biblia, chochote ambacho unakitamani kutoka kwa Mungu, chochote hauwezi ukakipata pasipo wewe kuwa na imani. Msaada wowote unaotamani kutoka kwa Mungu, kama unamtegemea Mungu afanye kitu chochote sehemu yoyote ya maisha yako, hicho kitu Mungu hawezi kukifanya kama ndani yako hauna imani. Maana yake imani ni kiungo kikubwa sana ambacho kinamsaidia muamini kupokea jibu lolote analolitegemea kutoka kwa Mungu. Na ukitaka kujua umuhimu wa imani ni kwa sababu hakuna mwanadamu yoyote amewahi kumwona Mungu kwa macho. Sisi wanadamu wote, Biblia inasema pasipo imani hatuwezi kumwendea Mungu, kwa sababu lazima tuamini kwamba yeye Mungu yupo. Maanake hata sisi uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu unatokana na imani tulionayo. Ukikutana na mpagani ambaye haamini kwenye Mungu, umeona hapo tumeshasema neno haamini kwenye Mungu, si ndio? Mpagani, tofauti ya mpagani na sisi ni kwamba sisi tunaamini kwamba Mungu yupo, kuna imani. Lakini mpagani au mtu ambaye yeye hamjui Mungu, yeye haamini kwenye uwepo wa Mungu. Hasa katika kitu ambacho sisi kama Wakristo tunacho tofauti na watu wengine wote ni kwamba sisi tunayo imani. Na Biblia inaeleza tangia kile kipindi ambacho Yesu alikuwa hapa duniani, kipindi Yesu anaishi duniani, Yesu alikuwa akitaka kumponya mtu yoyote yule. Biblia inasema Yesu alikuwa anaitafuta imani iliyoko katika yule mtu. Na ndio maana mwisho wa siku Biblia inasema Yesu akiiona imani yake akamponya mtu. Na mara nyingine haiwagi imani juu ya yule mtu mwenye changamoto, bali kuna imani ya wale watu waliombeba yule mtu. Ukisoma kwenye Biblia kuna kipindi fulani Yesu alikuwa kwenye nyumba. Biblia inasema kuna watu walimchukua mtu alikuwa amepooza, wakapasua dari, wakashusha kile kitanda katikati ya lile dari, na kile kitanda kikatua katikati ya sehemu ambayo Yesu yupo. Biblia inasema Yesu alipoiona imani ya wale watu, sio imani ya yule mgonjwa. Yule mgonjwa alikuwa hana imani yoyote, Lakini wale waliombeba walikuwa na imani. Biblia inasema Yesu alipoiona imani yao akamponya nani? Yule mgonjwa. Na ndio maana hata sisi tunapokujaga nyumbani mwa Bwana, mara nyingine tunakujaga tukiwa tumebeba ndugu zetu, tumebeba familia zetu. Inawezekana wao bado hawaamini, lakini Mungu ana uwezo wa kuiona imani iliyoko ndani yetu ili aweze kuwaponya ndugu zetu, aweze kuponya biashara zetu, aweze kuponya makampuni yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani ni kiungo kikubwa sana. Mwambie jirani yako, imani ni kiungo kikubwa. Kwenye chochote unachotamani kutoka kwa Mungu, chochote, imani. Hasa leo tunataka tuangalie kipengele cha imani kinachohusu kuona au kinachohusu macho. Namna ambavyo imani ikiwa ndani ya mtu inaweza ikabadilisha namna yule mtu anavyoona. Au unaweza ukakutana na watu wawili wana mitazamo tofauti, na hii mitazamo yao tofauti haitokani na elimu zao, haitokani na umri wao, bali inatokana na kiwango cha imani walichonacho. Unaweza kukutana na watu wawili tofauti, mkawa mna discuss kitu kile kile kinachofanana, lakini utagundua mtu mmoja namna anavyokizungumzia kile kitu anakizungumzia kwa staili ya tofauti na mwingine, na haimaanishi huyo mmoja ana elimu zaidi ya mwingine, au huyu mmoja ana umri zaidi ya mwingine, au huyu mmoja ana tofauti nyingine yoyote, bali huyu mmoja ana imani. Na unaweza kukuta hawa watu wawili wote ni Wakristo, lakini na wote wanasema wanamwamini Mungu, lakini tofauti ya imani ya huyu mmoja, hiyo imani yake imepewa uwezo wa kuona, au imempa mtu uwezo wa kupata tafsiri tofauti ya kuona kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Waebrania mlango wa 11, mstari ambao tumeuzoea sana na tunaofahamu kuhusu imani, Waebrania 11 mstari wa kwanza, inatupa tafsiri ya imani. Biblia inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Alafu inasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Biblia inasema imani, tafsiri ya imani iliyoandikwa kwenye Biblia ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa kile kipande cha pili cha tafsiri ya imani nataka tukiangalie zaidi leo. Anasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake imani ina uwezo wa kudili na mambo yasiyoonekanika na kuyafanya hayo mambo yasiyoonekanika yaweze kuonekanika kwa yule mtu mwenye imani. Tafsiri ya imani anasema imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekanika. Ile tafsiri ya pili, hii ya kwanza ina maana yake nzuri, lakini twende tafsiri ya pili anaposema ni bayana ya mambo yasiyoonekanika. Maana yake imani ina uwezo wa kutengeneza mazingira yasiyoonekana yakawa yanaonekana kwa mtu mwenye imani. Ndio maana tunasema mtu mwenye imani ana uwezo wa kuona kitu tofauti na mtu asiye na imani, kwa sababu mtu mwenye imani ana uwezo wa kuona uhalisia. Anaposema bayana ya mambo yasiyoonekanika, maana yake ni uhalisia wa kile kitu kisichoonekanika. Maana yake imani ina macho ambayo haya macho yanaweza kuona vitu visivyoonekanika. Hicho ni kitu cha kwanza cha kukifahamu. Imani yoyote, whether ni imani kwa Mungu au ni imani, kwa sababu ukiangalia kwenye Biblia, imani sio kila imani ina imani kwamba inamwamini Mungu. Unaweza ukawa unaamini nguvu za giza. Tumeshakutana na watu ambao wanaamini nguvu za giza, si ndio? Au wanaamini waganga. Ana imani kubwa sana, lakini hiyo imani iko kwenye uganga. Ana imani kubwa sana, lakini hiyo imani iko kwenye mizimu. Hiyo imani inaweza ikamfanya huyo mtu aone vitu visivyoonekanika katika ule ulimwengu anaouamini. Inaweza ikamfanya huyo mtu aone vitu visivyoonekanika katika ule ulimwengu anaouamini. Kwa hiyo, kama umeweka imani yako kwa Mungu na kwa nguvu za Mungu, imani yako inaweza ikakupa macho ya kuona vitu visivyoonekanika katika ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa kile kitu ambacho Mungu anakifanya kwenye maisha yako.
Lakini kama umeweka imani yako katika nguvu za giza, hiyo imani yako pia inaweza ikakusaidia kuona visivyoonekanika katika ulimwengu huo. Sasa nataka twende kwenye Biblia tuone namna ambavyo imani inaweza kumpa mtu macho na ni kwa nini ni muhimu sana kuangalia mimi macho yangu yanaona nini. Muulize jirani yako, macho yako yanaona nini? Inawezekana adui ameweka usingizi kwenye macho. Kwa hiyo lazima uwe very careful. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza haya masomo ya macho, uwe very careful. Inawezekana shetani akaingia kwenye macho yako akakuwekea usingizi. Kwa hakikisha unaushinda huo usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaingia kwenye Biblia tuone namna ambavyo macho au imani yenye macho ni muhimu sana kwenye maisha ya mtu. Tutapita kwenye mistari kadhaa. Mithali mlango wa 23 mstari wa 7. Biblia inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Biblia inasema mtu anavyoona nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo kumbe Mungu akitaka kubadilisha maisha ya mtu, anaanzaga kwanza kubadilisha namna huyo mtu anavyoona. Kwa sababu akitaka kubadilisha wewe ni nani, haanzi kubadilisha nje yako. Akitaka kubadilisha kile kitu ambacho kimetokea kwenye maisha yako kwa muda mrefu, labda shetani amekutesa kwa muda mrefu kwenye eneo fulani, nguvu za giza zimepiga uchumi wako kwenye eneo fulani kwa muda mrefu, Mungu akitaka kukufungua, kabla ya kuja kufungua vile vitu vinavyoonekanika, anaanza kwanza kufungua ndani ya nafsi yako. Anaanza kufungua kwanza wewe unaona nini. Kwa sababu principle ya kimungu ni kwamba mtu anavyoona nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake ukiwa na imani kwa Mungu, ile imani ikikupa uwezo wa kuona vitu visivyoonekanika, maana yake mabadiliko yataanza kutokea kwenye maisha yako, kwa kuwa tayari umeanza kuona tangia kwenye nafsi yako. Maana yake imani inapoingia ndani yako, kazi inachokuja kufanya ni kufungua macho yako ya ndani yaone kama Mungu anavyotaka uone. Na ukiona kama Mungu anavyotaka uone, tafsiri yako inabadilika. Tafsiri yako ikishabadilika, wewe DNA yako au nature yako au asili yako inabadilika. Sasa ukiangalia katika vita za kiroho, katika vita ambazo tunapigana katika ulimwengu wa roho, vita ambayo imewekwa nafasi ya kwanza au vita ambayo imepewa priority kubwa sana kupambana nayo ni vita inayohusu mawazo au fikra. Kwa sababu mawazo, namna unavyojiwazia ndio namna unavyojiona, si ndio? Tuko pamoja mpaka hapo? Anavyosema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Tunavyosema kujiona, maana yake ni sawasawa na kwenye kufikiri, namna unavyofikiri. Maana yake kuona kwako kunatengeneza fikra zako zilizoko huko ndani. Na tunavyozungumzia fikra ni kile kitu ambacho hata ukiamshwa saa 8 usiku ukiwa bado kwenye usingizi, alafu ukaulizwa wewe ni nani, uko mwenyewe ukaulizwa wewe ni nani, au unapita kwenye mazingira gani sasa hivi, kile kitu kitakacho pop up cha kwanza ndo kinaweza kutuelezea sana fikra zako zilizoko ndani zikoje. Na ndio maana Yesu alisema kimuingiacho mtu akimtii unajisi, bali kimtokacho, manake kinavotoka ndani kinaonyesha situation ya huko ndani kuna kitu gani. Haujawahi kuona wale watu ambao ukiwaambia wajielezee wao ni nani, wataeleza vitu vingi sana, lakini vingi sana ni negative, vingi sana havina uhai. Wataeleza vitu vingi sana kuhusu wao, lakini ukitafuta uhai kwenye hivyo vitu utagundua vitu vingi sana vimebeba mauti. Maana yake ndani ya nafsi yake anaona mauti iliyojaa ndani yake kuliko ule uhai uliopo kwenye maisha yake. Maana yake kuna mtu akiangalia ndani yake, macho yake yaliyofunguliwa yanaona mauti zaidi ya namna yanavyoona uhai. Na kutokana na kwamba macho yake yanaona mauti, maana yake fikra zake zote anazozifikiria zinafikiria sawasawa na kile anachokiona ndani ya nafsi yake. Kumbuka Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake ukikosa imani ya kuona kama Mungu anavyotaka uone, ni rahisi sana shetani Akacheza na macho yako ya ndani, akakufanya uone ile mauti iliyoko ndani yako na ukaiamini sana ile mauti. Na ndio maana Biblia inasema vita vyetu vya kiroho. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 10, ni mstari ambao unaifahamu. Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Biblia inasema, maana ingawa twaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana ingawa biashara zetu tunazifanya katika mwili, maana ingawa familia zetu tunaziishi katika mwili, maana ingawa afya zetu ziko katika mwili, lakini hatufanyi vita katika mwili. Mstari wa 4 anasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hizi silaha za vita zina uwezo sio tu katika ulimwengu wa mwili huu, bali tunaanza kwanza rohoni, kwa sababu ili ubadilishe kitu katika ulimwengu wa mwili lazima uanze rohoni, si ndio? Lazima uanze katika ulimwengu wa roho kwanza. Hata kuangusha zile ngome, zile ngome za mizimu, zile ngome za mababu, zile ngome za madhabahu ya kwetu, si ndio? Lakini nataka uone kitu kimoja. Anavyosema kuangusha ngome, ule mstari wa 5, kabla ya kwenda kwenye ngome nyingine zozote, ngome za madhabahu, ngome za kila kitu kingine, kabla ya kwenda huko anasema tukiangusha mawazo. Mwambie jirani yako mawazo. Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sasa natamani nikuulize swali moja. Kwa nini Roho Mtakatifu alivyokuwa anaongea kupitia Paulo, kwa nini alianza kwa kusema tunaangusha ngome? Alafu hizi ngome mwanzoni mwake akaanza na mawazo. Tunajua katika ulimwengu wa roho shetani anaweza akaweka ngome nyingi sana. Ana uwezo wa kuweka ngome kwa njia ya waganga, kwa njia ya wachawi, kwa njia ya mapepo wabaya. Ana uwezo wa kuweka ngome za aina nyingi sana, ambazo hizo ngome zikawa na effect kwenye maisha ya mwanadamu na kumtengenezea mwanadamu maisha yake yasiende sawasawa na mpango wa Mungu kwenye maisha yake. Si tunajua kuna vitu vinavyotutokea leo ambavyo nyuma yake ziko spirit. Kuna vitu vinavyotutokea leo ambavyo nyuma yake wako mababu wa zamani, spirit za mababu wa zamani, wako wachawi. Lakini kwa nini katika hii vita ya kiroho, kabla ya kwenda huko, Biblia inasema ngome ya kwanza tunaotakiwa tuiangushe ni mawazo? Unajua kwa nini alianza hapo? Roho Mtakatifu alianza hapo kwa sababu alikuwa anajua ukiangusha ngome nyingine zote, ukiangusha kila wachawi waliopo, ukiangusha kila mizimu iliyopo, ukiangusha kila kitu, ukienda katika ardhi ile ya kwenu, ukabeba na udongo, ukatengeneza kabisa ile ardhi ya kwenu, ukaibadilisha kabisa vizuri, ukifanya hivyo vitu vyote, lakini haujadili na ngome ya mawazo yaliyoko ndani yako, kila wakati utaoperate pale pale Biblia inavyosema, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, si ndio? Maana yake hata kama huku katika ulimwengu wa mwili umeenda kupambana na madhabahu ya mababu, umeenda haribu haribu majini mahaba umewaondoa, kama ndani ya nafsi yako bado haujaona kile kilichotokea, zile nguvu za giza bado zitakusumbua. Kama ndani ya nafsi yako haujaanza kudili na macho ya mawazo yako, ili ujue ndani yako kuna kitu gani kilichopo, bado maisha yako hayataenda sawasawa na kile kiwango ambacho Mungu anataka kiende. Ndio maana Biblia inasema cha kwanza, lazima ndani ya mawazo yetu tuangushe kila wazo linalohusianishwa na hizi nguvu za giza zinazotusumbua kwenye maisha yetu. Ngoja nikuonyeshe, Biblia inasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka. Mwambie jirani yako kilichoinuka, kilichoinuka. Ukisoma vizuri kwenye Biblia na ukitafakari sana maisha yako, shetani anapotaka kumwataki mtu, kitu cha kwanza anachokifanya sana kwenye maisha yake ni kujiinua ndani ya maisha ya yule mtu. Maana yake ni shetani kuja kwenye maisha ya mtu na kutengeneza mazingira kwamba yeye ndo ameinuka sana kuliko kitu chochote kinachomzingira au kinachomzunguka yule mtu.
Shetani anaweza kaingia kwenye fikra za mtu na ndani ya fikra za ule mtu akajiinua kuliko Mungu. Yaani kiasi kwamba ukiamka saa 8 usiku ukasikia neno shetani, yaani moyo wako utaenda mbio kweli kweli. Ukaamka saa 8 usiku ukasikia pepo fulani, yaani ukasikia labda kuna kitu kimeanguka juu ya bati. Kuna namna fulani watu wawili walioko kwenye nyumba ile ile, reaction za wale watu zitakuwa tofauti. Kuna mmoja utashangaa ameogopa sana. Kuna mmoja atasema mimi siwezi kulala tena katika hii nyumba, ngoja niamke, yani ataondoka. Ukiona hofu imetawala sana kwenye maisha ya mtu, maana yake shetani amejiinua sana. Maana yake shetani ana uwezo wa kuingia ndani ya maisha ya mtu kabla hajaharibu, kabla hajafanya kitu chochote kibaya. Cha kwanza atakachokifanya ni kujiinua sana ndani yako. Hebu natamani muulize jirani yako, wewe kwako shetani yuko level gani? Hebu muulize, wewe ukimsikia shetani, yani ni kitu gani unafikiria ndani yako? Kuna mtu ukishamtajia madhabahu ya kwao upande wa baba, yani hata kama alikuwa amekaa anaweza akasimama akasema sasa yani nakaribia kufa sasa. Yani jamani, sikwambii kwamba hazifanyi kazi, zinafanya kazi na zinaharibu sana maisha ya watu. Lakini kitu cha kwanza ambacho Mungu anataka kuangalia ni kitu gani kimejiinua ndani ya nafsi ya mtu. Nakumbuka kuna picha fulani nilishaionaga zamani. Walikuwa wamemchukua punda. Hiyo picha nadhani inawezekana watu wanaifahamu. Wamemchukua punda wakamfunga kwenye mti kwa muda mrefu. Walivyomfunga yule punda kwenye ule mti kwa muda mrefu, baada ya muda yule punda nadhani either alikuwa anaangalia pembeni au anafanya kitu fulani. Wakachukua kamba ile ile, wakaleta kiti kama hichi. Wakaifunga ile kamba kwenye kile kiti. Yule punda aliendelea kukaa pale pale, hakuweza kusogea. Can you imagine punda anashindwa kukivuta kiti? Shida ya punda ilikuwa sio kwamba kile kiti ni kizito, lakini kulikuwa kuna mawazo yamekaa ndani ya punda ya kwamba mimi kwa hii kamba niliyofungwa hapa siwezi kuchomoka. Kwa hiyo hata kama ile kamba imetolewa ikafunga kwenye kiti, bado ndani yake ana fikra na ana mawazo ya kwamba ile kamba imejiinua sana ndani yake. Na nitakuonyesha kwenye Biblia huko mbele. Mara nyingi sana tunaweza tukawa tuna maarifa mengi sana juu ya kitu ambacho shetani amekifanya kwenye maisha yetu, lakini hatuna maarifa juu ya kile kitu ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha yetu kupitia msalaba. Ukiwa na maarifa sana juu ya kitu ambacho shetani amekifanya kwenye maisha yako, maana yake fikra zako zitamuinua shetani sana, mawazo yako yatamuinua shetani sana kupita nguvu alionayo. Kwa hiyo tusogee mbele. Biblia inasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Maanake kuna elimu ya Mungu, elimu ya kumjua Mungu, ambayo hiyo elimu ndio inatakiwa iwe ndani yako sana. Uwe na detail juu ya elimu ya Mungu sana kuliko detail juu ya changamoto yoyote iliyotokea kwenye maisha yako. Unapokuwa na detail juu ya elimu ya Mungu na juu ya Mungu ni nani, ghafla macho yako ya ndani, kumbuka tulianza somo kwa kusema kwamba imani inayo macho, si ndio? Macho yako ya ndani yataanza kuona ukubwa wa Mungu kuliko ukubwa wa ile changamoto au ukubwa wa zile nguvu za giza ambazo zinakusumbua. Ndani yako ukishaanza kuona ukubwa wa Mungu, maana yake inakuwa ni rahisi sana mtumishi wa Mungu akija na kuzifukuza zile nguvu za giza, ndani yako tayari zile nguvu za giza zitakuwa zina uwezo mdogo sana sana sana. Kinachotupa shida ni kwamba mara nyingi tunapokuja kwenye maombi tunakuja na kuomba na kuomba, lakini sisi tunaoombewa zile nguvu za giza tumeziweka ziwe na level kubwa sana kiasi kwamba zinaweza zikaondoka hapa zikakimbia kwa vile labda zimemwogopa mtumishi. Lakini ukitoka tu pale nje, ndani yako ukisikia kitu kadogo tu, bado ndani ya nafsi yako unawaza hizi nguvu za giza zimenitesa kwa muda mrefu na mimi bado sijafunguliwa. Hizi nguvu za giza bado zinashikilia kitu fulani. Kuna kitu fulani bado sijakilipa. Yaani kuna kitu bado sijakilipa. Nimekaa kanisani miaka 4, lakini kuna kitu bado. Yaani lazima hii nguvu za giza kuna sehemu fulani bado. Unakuja unaombewa tena. Unamaliza kuombewa pale, mtumishi wa Mungu anakuambia you are free. Nenda kwa amani, Mungu amekufungua. Ukirudi nyumbani ukikaa kidogo, ukisikia ka kitu kamepita upande wa kushoto, unasema mtumishi wa Mungu ameniambia niko free, lakini bado kuna eneo moja bado.
Unajikuta uko kwenye cycle ya deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Maanake lazima ndani yako elimu ya Mungu inyanyuke. Na ndio maana mimi nawaambiaga watu kila wakati tukiwa tunaomba, unapomaliza kuomba, unaporudi nyumbani, siku yoyote unapokuja nyumbani mwa Bwana, tafuta kujua Mungu amefanya nini kwa ajili yako hiyo siku. Alafu andika kwenye diary yako, alafu andika ile eneo nimevuka. Yaani haiwezekani miaka 6 kitu kile kile. It's not possible. Maana yake bado haujaona ndani yako kwamba umefunguliwa. Bado macho yako ya imani hayajawekwa wazi, hauna nuru, imani yako haina macho. Imani yako ina macho ya kuona changamoto unazozipitia kuliko kuona namna Mungu alivyokufungua. Nakumbuka Biblia imesema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa kama unajiona vile vifungo bado vipo sana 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 sana, maana yake utajikuta ni kweli vile vifungo vinakuzunguka. Muulize jirani yako, unaona nini? Wangapi tulikuwepo Jumamosi iliyopita kwenye ibada ya Jumamosi? Kama ulikuwepo nyosha mkono wako. Haya. Wangapi wanaweza wakaniambia Jumamosi iliyopita kitu gani Mungu alikifanya kwenye maisha yao? Sijasema ushuhuda, lakini nasema ni hatua gani ambayo Mungu aliipeleka kwenye maisha yao na wana uhakika kabisa Jumamosi iliyopita mtumishi wa Mungu alivyoomba, kuna eneo nimevuka na ile eneo sitaka nirudi nyuma tena. Nataka nione mkono.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi alifundisha kuhusu asili, na mimi kuna asili iliyokuwa inanizuia kupiga hatua. Baada ya yale maombi nilisikia kabisa naona hatua na mambo yanafunguka.
Shangilie Bwana Yesu. Sasa hapo hapo unaona ameweka rekodi eh? Anaeleza kabisa aligundua kuna asili ilikuwa inampa changamoto. Na anajua kabisa baada ya maombi ya Jumamosi iliyopita ile asili imeenda kuondoka na anaanza kupiga nini? Hatua. Maana yake kwenye hilo eneo sasa ambalo ile asili ilikuwa inamtesa, macho yake ya rohoni yanatakiwa yaanze kuona ukubwa wa hatua anayoipiga, ukubwa wa pale kile kitu ambacho Mungu alikifanya, sio kuona namna ambavyo ile asili ilimtesa. Sio kama unanielewa? Kwa sababu mara nyingi sana tunaweza tukawa tuna uhakika sana kuna asili ilinitesa kwa muda mrefu sana, yaani una hiyo detail ya kutosha. Lakini baada ya wewe kufunguliwa, macho yako lazima yafunguke kuanza kuona kitu gani Mungu amekifanya. Na kile kitu Mungu alichokifanya uihubirie nafsi yako asubuhi mpaka jioni kila siku, kwamba nafsi yangu. Ukiangalia habari za Daudi, Daudi alikuwa na uwezo wa kuongea na nafsi yake na kuiambia nafsi yake, nafsi yangu umuhimidi Bwana. Nafsi yangu. Manake unapoizoesha nafsi yako kuona kitu Mungu alichokifanya, fikra zako zinabadilika na inakuwa ni ngumu sana shetani kukuataka. Sasa kuna mtu mwingine ambaye yuko kama yeye yamkini, ambaye aligundua kuna asili fulani ilinitesa na wiki iliyopita akaombewa, lakini ukimuuliza leo nini kilitokea, anaweza akasema kuna asili tu inanitesa. Mimi niligundua wiki iliyopita kuna asili inanitesa sana. Sawa, nini kilitokea? Hapana mtumishi, mimi niligundua tu kuna asili inanitesa sana, inabidi tuendelee kuomba. Unaona, yeye amesema amegundua kwamba baada ya yale maombi kuna kitu Mungu amekifanya. Hicho kitu Mungu alichokifanya ndio inatakiwa tukitafakari zaidi na zaidi. Hiyo ndo elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu ni kutafakari vile vitu ambavyo Mungu anavifanya kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kuna mkono mwingine wa mwisho pale nyuma, dada, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ibada ya Jumamosi iliyopita. Kupitia yale maombi ya toba na rehema, mimi nilikuwa ni yani kuna kitu nachokifanya kinachoenda. Yaani niseme nilifungwa na utasa pamoja na mauti. Na hivyo ni vitu mtumishi aliomba. Alipoomba nilijua amegusa eneo husika. Na baada ya pale nilipata ndoto usiku iliyonionyesha ule utasa umeondoka. Na wiki hii Mungu amenifanyia njia, nimepata mtaji ambao na nimeshaagizisha mzigo China.
Wow.
Namshukuru Mungu.
Shangilie Bwana Yesu. Tumeona ushuhuda wa pili pale.
Tutaenda na hizo mbili tu kwa leo. Najua ziko nyingi, wiki ijayo tutapata nafasi nzuri ya kutoa shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hizo shuhuda mbili zimetufundisha nini? Lazima uwe na rekodi ya kwamba mimi nilipokuja nyumbani mwa Bwana. Kwa mfano, dada pale amesema kuna utasa ulikuwa unasumbua kwenye biashara. Manake hatutegemei kwenye fikra zake yeye kufikiri kwamba maisha yake yako kwenye utasa tena. Wangapi tunaelewana? Hatutegemei yeye baada ya leo nikimwamsha usiku leo saa 8 usiku nimuulize biashara yako ikoje, aniambie tena biashara yangu ina utasa. Manake nategemea baada ya leo abadilishe kuona kwake, apate imani yenye macho ya kuona kitu Mungu alichokifanya. Kwa na mimi nakupa hiyo assignment kila wakati. Unapokuja nyumbani mwa Bwana siku yoyote, hakikisha una notebook yako. Andika baada ya maombi leo kitu gani kimetokea. Kwamba leo Mungu amenipeleka viwango vya kimataifa. Leo Mungu amenipeleka dimension nyingine. Alafu hakikisha kila wakati unaiambia nafsi yako, mpaka nafsi yako ifike mahali inaona ya kwamba Mungu ameshanitoa kwenye ule uteka ambao nilikuwa nao kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo unafika mahali imani yako inageuka kuwa imani yenye uwezo wa kuona mambo yasiyoonekanika. Unakuwa na ile imani yenye uwezo kuona bayana ya mambo yasiyofanyaje. Kwa hiyo tusome mstari mwingine, kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 na wa 18. Biblia inasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Alafu anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Hii ni sala ambayo Paulo alikuwa anaiombea kanisa la Waefeso. Anasema Mungu wa Baba wetu Yesu Kristo awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kumbuka nilishakwambia kile kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 19. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo hayo mema yatakapokujia. Kuna namna fulani tukimjua Mungu na tukiwekeza katika kumjua Mungu na kuwekeza katika kujua vitu Mungu alivyovifanya, kuna namna macho fulani ya ndani yetu yatafunguka. Ndio maana mimi kila wakati natamani sana uwekeze katika kujua ni kitu gani Mungu alichokifanya kwenye maisha yako. Mungu amefanya nini? Ni kweli kuna kitu shetani amekifanya, sawa, lakini Mungu kafanya nini? Kuna eneo ambalo umekwama kwa muda mrefu, sawa, lakini kwenye ile eneo Mungu unamjuajuaje Mungu kwenye hilo eneo? Sasa Biblia inasema awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Alafu mstari wa 18 anasema macho ya mioyo yenu. Kumbuka tunajifunza kuhusu macho. Amen. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Maana yake moyo wako hautakiwi kuona giza tu linalokuzunguka. Ile kwamba wewe unakuja kanisani kila wakati, ile kwamba wewe unahudhuria maombi kila wakati, hautakiwi ndani yako kujawa na giza tu kwenye moyo wako. Ni kweli bado haujapona huo ugonjwa. Ni kweli bado biashara yako haijasogea. Ni kweli bado familia yenu ina shida, lakini lazima kuwe kuna nuru katika macho yako. As long as unakutana na Mungu, lazima kuwe kuna nuru ya kwamba ni kweli leo bado sijapiga hatua, lakini katika ulimwengu wa roho nimeshapiga hatua, ninasubiria tu manifestation katika ulimwengu wa mwili. Lazima ndani ya moyo wako uwaze hivyo ya kwamba ni kweli bado nina struggle, lakini ninajua rohoni kuna kitu kimeshafanyika. Hiyo ndo nuru iliyoko ndani ya macho ya mtu. Sasa Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake. Mwambie jirani yako tumaini la mwito. Tumaini la mwito. Maana yake ule wito Mungu aliokuita akakufanya wewe uwe Mkristo, akakufanya wewe uokoke, akakufanya wewe umtafute Mungu. Ule wito aliokuitia una tumaini lililo kubwa sana. Na ndicho kitu ambacho tunapokuja kanisani lazima tukifahamu, tufahamu tumaini. Maana yake ni vizuri ufahamu lile tumaini, alafu ndo uanze kujiuliza kwa nini hili tumaini halitokei? Kwa nini silioni kwenye maisha yangu? Ninatumaini kwamba kesho Nitapata ajira, ninayo hiyo tumaini, lakini kwa nini bado sijafika kwenye ile ajira yangu? Ninatumaini kwamba kesho nitaingia kwenye ndoa. Hilo ndo tumaini la wito wake. Maana yake mimi lazima ninapokuja kanisani na ninapotoka nijue kabisa bana, mimi nitaingia kwenye ndoa, mimi nitapata uzao, mimi nitapiga hatua kwenye eneo fulani, nitoke nikiwa na lile tumaini. Hilo tumaini ndo lizunguke ndani ya moyo wangu kuliko namna ambavyo changamoto za nguvu za giza zinazunguka ndani ya moyo wangu. Mimi nakwambia, hichi ni kitu nawaambia watu kila wakati. Inatakiwa nikikukuta popote, hata kama maisha yako hayajafika mbele bado, hata kama haujafika kwenye ile position ambayo unataka kufika, lakini nikikwambia elezea ulimwengu wa roho, anza kuelezea ulimwengu wa roho upande wa Mungu kwanza. Kuna watu ambao sisi kama Wakristo tukikutana na watu tunataka kuwaalika kanisani. Mshawahi kufikiri unataka kumwalika mtu kuja kanisani, utaanza kumwambia nini? Kuna mtu utakutana naye ataanza kuambia, yaani njoo kanisani. Ukija kanisani, yaani ukiwa na nguvu yote ya giza utafunguliwa. Yaani unajua bana, ngoja nikukaribisha kanisani kwetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua haya maisha tunayoyaishi, usione hivi. Haya maisha kuna mapepo bana. Haya maisha kuna majini. Kwa hiyo karibu kanisani ufunguliwe. Haya maisha usipokaa vizuri, yani haya maisha utapigwa. Kuna wachawi na waganga. Unamkaribisha mtu kanisani hapa. Kuna wachawi na waganga. Yani hakikisha unakuja kanisani ufunguliwe, usikae tu laissez faire. Alafu imagine mtu mwingine anamkaribisha mtu kanisani, anasema, hebu karibu kanisani, unajua Mungu ana upendo sana. Mungu ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa sana kwenye maisha yako. Can you imagine ukiokoka kile kitu Yesu alichokifanya pale msalabani? Can you imagine Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yaani Yesu anakupenda. Umeona hao watu wawili ndani yao mmoja yeye anamwaza shetani sana. Mwambie jirani yako usimwaze shetani sana. Sio mkubwa kama unavyofikiri. Waza upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Waza wema wa Mungu kwenye maisha yako. Ukisoma kwenye Biblia, Biblia inasema hofu, pendo la kweli linaondoa nini? Hofu. Wangapi wanaofahamu wa mstari? Hatujui maandiko jamani. Wanasema ukitaka kushinda hofu unaweka nini? Pendo la kweli. Maanake kuna namna upendo wa Mungu ukishuka ndani ya maisha yako na ukajua vitu gani Mungu amevifanya kwenye maisha yako, lugha yako na macho yako yanavyoona itaanza kubadilika. Mungu anataka kubadilisha lugha yako mchana wa leo. Nasema Mungu anataka kubadilisha lugha yako mchana wa leo. Ndio assignment ambayo Mungu ametupa, kwamba tubadilishe lugha zetu. Ni kweli hatujafika Kanani. Nitakuonyesha mifano kadhaa kwenye Biblia. Unaweza ukasema mimi nitabadilisha lugha yangu nikifika Kanani. Ukasema wewe mtumishi haujui situation yangu. Mimi bado niko Misri. Ngoja nikifika Kanani ndo nitaanza kumuongelea Mungu hivyo. Lakini sasa hivi ngoja nipambane kwanza na hili giza. Sio kweli. Kuna watu kwenye Biblia walikuwa wanatoka Misri wanaelekea Kanani, hawajafika Kanani, lakini wanauona ukubwa wa Mungu wao katikati ya jangwa. Haujasoma habari za wale wapelelezi? Biblia inasema wana wa Israeli walikuwa wanatolewa Misri wanapelekwa Kanani. Maanake Misri ni sehemu walipokuwa wamefungwa, kama ambavyo yamkini na sisi tumefungwa maeneo mbalimbali. Na tunategemea kwamba kesho tutaingia Kanani yetu. Tunategemea kwamba tumekaribia kufika Kanani yetu kwenye maeneo mbalimbali. Inawezekana kwenye eneo la uzao huko Misri bado unatakiwa kwenda kwenye Kanani. Inawezekana kwenye uchumi, kwenye afya. Ni kweli bado unategemea kwenda Kanani, uko njiani. Lakini kuna kitu kimoja Mungu alikifanya. Mungu akawaambia nendeni mkaipeleleze Kanani. Hamjafika Kanani, nendeni mkapeleleze huko mnapoenda. Ni kweli unajua shetani amekufunga kwa nguvu za giza, amekufunga kwenye maeneo fulani. Lakini nenda kapeleleze eneo lenye uhuru wako. Nenda kapeleleze kule kwenye uhuru wako. Nenda kapeleleze katikati yako na uhuru wako, kuna nguvu gani zimekaa pale katikati. Biblia inasema Mungu akawatuma wapelelezi 12. Tukisoma kitabu cha Hesabu mlango wa 13, ukisoma Hesabu mlango wa 13, ukisoma wote, Utaona namna ambavyo wale wapelelezi walienda. Sasa tunaona walipoenda kule wakaona kitu kile kile kimoja. Waliporudi, tafsiri walioipata ikatutengenezea mazingira tukajua ni imani ya namna gani hawa watu wanayo. Kumbuka imani na uwezo wa kuona ndo tulipoanza. Kwa watu 12 wameenda kupeleleza. Biblia inasema mstari wa 32, wakawaletea wana wa Israel habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanayoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Mstari wa 33, kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona. Can you imagine wameenda kupeleleza nchi nzuri, badala ya kuja na kueleza uzuri wa ile nchi na kueleza namna ambavyo ile nchi imejaa maziwa na asali na ile nchi ni nzuri na ni nchi ambayo inafaa sana wao kumiliki, wao walianza kuwaona kwanza wale Wanefili na wale majitu makubwa. Nataka nikuulize swali. Kwenye hiyo changamoto ambayo unaipitia, kila wakati tunapokuja kanisani tunakuja kufanya upelelezi. Tunakuja kupeleleza Kanani yetu tunayoingia ikoje. Tunakuja kupeleleza Kanani yetu tunayoiendea kwenye afya zetu ikoje. Tunakuja kupeleleza Kanani yetu tunayoiendea kwenye biashara zetu ikoje. Unapotoka kanisani na kurudi nyumbani, inawezekana unajipelekea taarifa wewe mwenyewe au unapelekea taarifa wanaokuzunguka wengine. Unapeleka taarifa ya aina gani? Au macho yako yanaona nini? Je, unauona ukubwa wa Mungu au unaona ukubwa wa zile nguvu za giza au hawa Wanefili na haya majitu makubwa yanayokuzunguka? Maanake lazima imani yako iwe na macho, na hayo macho lazima yaone ukubwa wa Mungu. Biblia inasema wale watu wote waliopeleka hii ripoti, Biblia inasema, ona, anasema tukajiona nafsi zetu kama mapanzi. Maanake walipofika katika ile nchi wakasema, sisi tulivyojiangalia tumejiona ni wadogo sana. Tumemwona shetani ni mkubwa sana, kwa sababu tumeenda kupeleleza kampuni zetu. Nataka uelewe. Maana yake inawezekana Kanani yako wewe ni kampuni ambayo Mungu amekusemesha, si ndio? Inawezekana Kanani yako wewe ni afya, Kanani yako wewe ni ndoa. Mungu amekutuma ukaipeleleze. Ulipofika kule, ni kweli shetani bado ana access, lakini wewe ulivyojipeleleza uliona nini? Biblia inasema hawa watu walijiona nafsi zao ni kama mapanzi. Alafu anasema na watu wote tulio, akasema nao ndivyo walivyotuona sisi. Maana yake wao walivyojiangalia walijiona nafsi zao ni kama mapanzi. Alafu wakaconfirm na hao watu walivyotuona sisi walituona hivyo hivyo. Ukisoma Biblia yako, hawa watu wote waliojiona hivi, hakuna hata mmoja alifika Kanani. Kumbuka walisema tulivyoenda kujipeleleza, tulipeleleza tukaona ile nchi na watu majitu makubwa. Sisi tukiangalia ile majitu, tukijiangalia na sisi tunajiona sisi ni wadogo sana. Na haijaishia hapo tu, hata wao walituona hivyo hivyo sisi kama wadogo sana. Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake hawa watu, lile neno likatengeneza prophetic encounter. Hawa watu wote waliojiona hivyo automatically wote hawakufika Kanani. Wakati Mungu anawatoa wana wa Israel Misri, alikuwa na mpango kila aliyetoka afike Kanani. Ndio ulikuwa mpango wake. Lakini hapa katikati ya jangwa kulitengeneza mazingira, watu pekee waliofika ni watu wawili, Joshua na Caleb. Ndio watu waliotoka Misri na kukanyaga Kanani. Ni watu wawili tu. Hao wengine wote hawakufika kwa sababu macho yao yaliona ukubwa wa ule upinzani ulioko mbele yao. Nataka nikuulize swali moja. Kwenye maisha yako unaona ukubwa wa kitu gani? Macho yako yanaona nini? Macho yako yakishaona ukubwa wa hiyo mizimu iliyoshika uchumi wako, ngoja nikwambie ukweli, hautaka ufike sehemu uchumi wako uwe sawa. Macho yako yakiona ukubwa wa zile madhabahu zilizoshika kazi yako, Unaweza ukafika mahali ukasema mimi leo nimeenda kanisani, nimejifunza na nimegundua kuhusu madhabahu. Yaani nimegundua zile madhabahu za giza ni kubwa kweli kweli. Na hata hizo madhabahu zikiniangalia mimi, labda tu nikiwa na mtumishi wa Mungu, lakini zikiniangalia mimi nikiwa mwenyewe, zinaniona na mimi ni mdogo kweli kweli. Natafuta tu namba ya mtumishi wa Mungu nimpigie simu sasa hivi, atamke tu neno. Yaani zile madhabahu za kule kwetu, hamtujui sisi Wachaga, kule kwetu zile madhabahu ni kubwa kiukweli. Labda hapa tu mtumishi wa Mungu akitamka neno hapa labda. Lakini mimi hata zile madhabahu zikiniangalia mimi zinaniona mimi ni mdogo sana. Kanani yako, muulize jirani yako, una mpango wa kufika Kanani? Kwenye biashara yako una mpango wa kufika Kanani? Kwenye afya, kwenye eneo lolote linalokusumbua una mpango wa kufika Kanani? Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Hawa watu walipoenda kupeleleza walisema sisi walituona kama mapanzi, si ndio? Na sisi tuliona wao ni wakubwa. Kumbuka Joshua na Caleb hawakuona hivi. Wao waliona Mungu wetu ameshafanya vitu vikubwa sana. Joshua na Caleb walikuwa na knowledge sana juu ya vile vitu Mungu wao walivyofanya. Kiasi kwamba walikuwa wanakumbuka, hivi huyu Mungu wetu si ndio alituvusha bahari ya Shamu? Huyu Mungu wetu si ndio yale mapigo 12 ya Farao, si huyu Mungu alifanya? Manake fikra zao zilijaa sana ukubwa wa Mungu. Sasa ona, Biblia inasema Joshua na Caleb wakafika Kanani. Wale wengine wote hawakufika Kanani. Maana yake ni makosa sana kutegemea imani ya mtu mwingine ndio ikuvushe. Sio mapenzi ya Mungu kutegemea imani ya mtu mwingine. Kwa sababu ni heri utegemee imani ya mtu mwingine alafu wewe uwe bubu, usiweze kuongea, usiweze kufikiria. Shida ya kutegemea imani ya mtu mwingine, mtu mwingine anaweza akatumia imani yake kupanda, lakini kwa vile wewe ndani yako macho yako yanamuona shetani sana, kile anachokipanda mtu mwingine wewe una abort ile miracle. Ndio maana unaweza kushangaa mtumishi wa Mungu anasimama mbele, anakutamkia breakthrough, anakutamkia baraka, lakini kwa vile na wewe una uwezo wa kujiona ndani yako, wewe unasema ile breakthrough ile, Mtumishi umesema kote vizuri, lakini ulivyofika kwenye ndoa, mtumishi haunijui mimi. Kwingine kote I receive, lakini kwenye ndoa mimi nina miaka 46. Haya mengine yote mtumishi wa Mungu uko correct. Unaelewa? Maana yake hata kama mtumishi wa Mungu ana imani kubwa kiasi gani, as long as na wewe unazo fikra zako, wewe una uwezo wa kuabort ile miracle. Ndio maana ni vizuri sana kudeal na your personal faith, kudeal na macho yako personal ya ndani yako. Ni kweli mtumishi wa Mungu anaweza akaja akakuombea, akatamka declaration, akatamka kila kitu, lakini ndani yako wewe ukijiangalia, yani wewe mwenyewe hapa tu, kwa vile tuko wengi, wakiulizwa wangapi wanaamini, tunanyoosha mikono. Wangapi wanaamini? Kwa vile unamwonea aibu jirani yako, unasema sasa nisiponyoosha nitaonekana nimepoa. Lakini ungekuwa online usingenyanyua. Yaani wewe mwenyewe unajua kabisa ili hapa, ili siliamini. Muulize jirani yako, macho ya moyo wako yanaona nini? Ukisoma habari za Samson, mtu ambaye Mungu alikuwa anamtumia kwa ukubwa sana, mtu ambaye Mungu alimtumia kutetea taifa la Israel kwa muda mrefu machoni pa Wafilisti na mikononi mwa Wafilisti. Kuna kipindi Biblia inasema Samson akawa tricked, wakagundua chanzo cha nguvu zake ni nini. Wakagundua nguvu zake chanzo chake ni nywele. Tunafahamu hiyo story ya Samson, eh? Kwa Biblia inasema kupitia Delila wakajua chanzo chake ni nywele, wakaenda wakamnyoa zile nywele. Ila kuna kitu kimoja walikifanya. Baada ya kumnyoa zile nywele, nguvu zake zikaondoka, akashindwa kuwa na nguvu tena kama zamani. Kuna kitu alikifanya. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 16 mstari wa 21. Nataka tumalizie hapo. Waamuzi mlango wa 16 mstari wa 21. Baada ya Wafilisti kumteka Samson, wameshanyoa nywele zake, wanajua huyu Samson hana nguvu tena. Kuna kitu alikifanya cha ajabu sana. Biblia inasema Wafilisti wakamkamata. Tamani unielewe sana hapa. Wafilisti wakamkamata, alafu wakamng'oa macho. Mwambie jirani yako, wakamng'oa macho. Wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Kila wakati nilikuwa nikiusoma mstari, kuna kitu nilikuwa sikielewi vizuri, au nilikuwa nimefikiri nimeuelewa, lakini kuna kitu Roho Mtakatifu akanisemesha cha ajabu sana.
Biblia inasema Wafilisti baada ya kumnyoa nywele Samson na wakamtest. Sasa mara zote Samson alikuwa anamdanganya Delila. Anambia Delila, nikifungwa na kamba kadhaa nguvu zangu zitaondoka. Anafungwa na zile kamba, akimshtua Wafilisti wanakuja, anashangaa nguvu zake bado anazo. Kwa hata hapo alipoambiwa kumnyoa nywele, baada ya kumnyoa zile nywele wakamtest. Wakagundua huyo mtu hana nguvu kweli. Sasa kuna kitu kimoja walichokifanya. Biblia inasema walimkamata. Walipomkamata Samson, cha kwanza walichokifanya kabla ya kufanya kitu chochote kingine, wakamng'oa macho. Alafu ona, baada ya kumng'oa macho, ona walivyofanya. Wakatelemka naye mpaka Gaza. Cha kwanza. Wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Cha pili. Alafu naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Nataka nikupitishe haraka haraka hapo kwa sababu ya muda. Nataka unielewe. Biblia inasema walipomkamata Samson wakamng'oa macho. Alafu baada ya kumng'oa macho wakatelemka naye mpaka Gaza. Cha pili, wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Cha tatu, wakampa kazi ya kusaga ngano. Swali ambalo nataka tujiulize, kwa nini hawa Wafilisti walianza kwa kumng'oa macho kwanza? Ingekuwa ni rahisi sana wamkamate Samson alafu wamfunge kwanza vifungo, si ndio? Unamfunga kwanza, ukimkamata mfungwa unamfunga kwanza vifungo, alafu unamchukua unampeleka gerezani. Ukishampeleka gerezani, labda unampa kazi ya kufanya pale gerezani, alafu ndo unaamua umng'oe macho, si ndio? Kwa nini walianza kwa kumng'oa macho kwanza? Walianza kwa kumng'oa macho wakiwa na lengo moja: vitu vyote watakavyomfanya baada ya pale, Samson asivielewe, asivijue. Kwa mfano, ukimng'oa macho Samson alafu ukazunguka naye, ukazunguka naye, alafu ukampeleka Gaza, ukimuuliza Samson uko wapi, anaweza kujibu? Hawezi kujibu, si ndio eh? Yaani umemng'oa macho Samson, alafu umemzungusha kote ukampeleka eneo linaitwa Gaza. Ukimuuliza Samson hivi uko wapi sasa hivi, hawezi kujibu. Lakini Samson angekuwa na macho, ungemzungusha huko kote, kwanza angekuwa anaona njia, si ndio eh? Angekuwa anajua njia nimepitia wapi, na angekuwa anajua sasa hivi hapa nilipo nipo Gaza. Kwa hiyo kutokana na kwamba nipo Gaza, nikitaka kurudi ninapotakiwa kurudi naweza nikapita njia fulani. Ona cha pili. Cha pili wanasema wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Mtu aliyeng'olewa macho hawezi kujua akafungwa kwa vifungo vya aina gani, si ndio? Maanake walitaka kumficha Samson asijue kafungwa vifungo vya aina gani. Lakini cha tatu, Biblia inasema wakamfanya asage ngano. Maanake walimpa kazi, lakini kwa vile alikuwa hana macho, alikuwa anafanya kazi ambayo haijui ni kazi gani anafanya. Sasa tamani unielewe, hivi vitu vyote vitatu walivyomfanyia Samson ni vitu ambavyo shetani anatufanyia sisi, lakini anaanza kwa kung'oa macho. Aking'oa macho anaweza akakuzungusha. Yaani kwa mfano, shetani amekuchukua mateka, Kanani yako ni hapa. Kanani yako ni hapa Sinza. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme hapa Sinza kanisani ndo Kanani yetu, si ndio? Kanani yetu kwenye biashara ni hapa, si ndio? Shetani akakufunga, akakushika leo, akakukamata. Akaenda akakuzungusha zungusha, akakuzungusha zungusha, akakuweka kwenye kile kibanda cha mlinzi. Hivi unajua kutoka kwenye kile kibanda cha mlinzi mpaka hapa unatembea tu kwa muda mfupi, si ndio eh? Lakini kwa vile macho yako yalikuwa yameondoka, wewe unafikiri shetani amekupeleka Arusha. Yaani ili mimi nitoke nirudi Kanani yangu itachukua muda mrefu kweli kweli. Amekuhamisha hiyo location, lakini akaondoa pia macho yako ya ndani. Kwa hiyo ukiangalia unaona mimi kurudi Kanani kwangu yani ni procedure ndefu sana. Kumbuka analenga namna unavyowaza. Wangapi wananielewa? Analenga kuwaza kwako. Wewe ukishawaza Kwamba mimi kutoka hapa kufika Kanani kwangu kutachukua miaka 6. Kwa vile si haujui distance kutoka Kanani mpaka hapo ni wapi, si ndio? Haujui. Na hiyo yote ni kutokana na kwamba mtu kakosa macho ya ndani. Lakini cha pili, shetani ametoa macho alafu akamfunga mtu kwa vifungo vya shaba. Vile vifungo ambavyo shetani amekufungia, yamkini ungekuwa na uwezo wa kuviona, ungegundua sio vikubwa kama unavyovifikiria. Lakini kwa vile shetani kafunga macho, yaani unasema hivi vifungo siwezi kuchomoka mpaka nikatoe sadaka fulani nikajimalize. Kama sadaka za kujimaliza zile. Ehe. Mpaka niende sehemu fulani, yani paka nitafute mtumishi aliyoko manchi kadhaa kule. Ukiona mtu anaona hivyo, maana yake macho yake ya ndani yamefungwa. Angekuwa amefunguliwa macho akaona Mungu anavyofanya, angegundua mbona hichi kifungo kwa Mungu kinafunguka haraka. Na akishaanza kuona ukubwa wa kufunguka kwa kile kifungo, maana yake inatengeneza mazingira, yeye asili yake inabadilika. Samson walimng'oa macho. Na ndio maana ilifika kipindi hata nywele zake zilivyoanza kuota, nguvu zake zilivyoanza kurudi tena, ilibidi Samson ile siku anataka kuangamiza Wafilisti, ilibidi Samson amwambie kijana mdogo kwamba kanionyeshe zile nguzo mbili niweze kuziangusha, niangushe lile jengo. Lakini Samson angekuwa na macho yake, yamkini kuna namna angeweza kufanya pasipo msaada wa yule mtoto. What if yule mtoto angekataa au yule mtoto angemsemea? Can you imagine yule mtoto angepata huo ufunuo amsemee kwa wale Wafilisti kwamba Samson ameniambia nimpeleke kwenye zile nguzo kubwa kabisa, anataka kuangusha ile jengo. Sasa Mungu anapoliletaga neno lake, analileta neno lake ndani yako kwa lengo la kufanya macho ya moyo wako yaanze kuona. Macho ya moyo wako yakianza kuona, utaanza kugundua, hivi shetani kumbe amenipeleka Gaza tu. Labda wewe ni Samson, umekamatwa. Nimepelekwa Gaza tu, hata sio mbali na ukombozi wangu. Yaani nikipiga one step tu nimeshafika Kanani yangu, nimerudi. Na nikiwa hapa Kanani, shetani hawezi kunirudisha tena kule Gaza. Yaani kumbe hivi vifungo kwa vile nilikuwa naviona ni vikubwa sana, kumbe ni vidogo sana ukilinganisha na kitu Mungu alichokifanya kwenye maisha yangu. Mimi kila siku nikiangalia haya mavifungo naona ni makubwa sana. Kumbe kile kitu Mungu alichokifanya nachotakiwa nikipokee ni kikubwa sana kuliko kifungo chochote nilicho nacho. Lazima tufike mahali ile sala ambayo Paulo aliwaombea Waefeso, ile sala ambayo aliwaombea akasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Hiyo sala pia ikawe halisi kwenye maisha yetu, kwamba imani zetu zianze kuona. Unapokuja ibadani, utoke ukiwa unaona ukuu wa Mungu, utoke ukiwa unaona hatua mpya Mungu aliyokupa. Ni kweli shetani amekuzungusha kwa muda mrefu, lakini nione Mungu kanipa hatua gani. Ni kweli vitu vingi vimeibiwa kwenye maisha yangu, lakini Mungu kanirejeshea vingapi? Tayari vimesharejeshwa, na kuna vingine bado vinakuja kama tumaini, nitaviongelea hivyo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Manake mimi bado ninaamini ya kwamba nina uwezo wa kuona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai, ya kwamba bado as long as bado ninapumua, as long as bado ninaishi, manake nina tumaini la kuona mkono wa Bwana ukiwa halisi kwenye maisha yangu. Hiyo ndo assignment ambayo Roho Mtakatifu anatupa mchana wa leo, kwamba tuangalie sana fikra gani ziko ndani ya moyo wetu, fikra gani ziko ndani ya mioyo yetu, ni kitu gani tumekiinua sana ndani ya mioyo yetu. Ifike mahali tuvishushe vyote na tuunyanyue uwezo wa Mungu kwenye maisha yetu. Tunyanyue utendaji kazi wa nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Tunyanyue utendaji kazi wa kile Mungu alichokifanya kwenye maisha yetu. Na tukianza kufikiria hivyo, unaanza kujikuta kidogo kidogo, ujionavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo. Kwa unaweza kushangaa kidogo kidogo, unaanza kushangaa unavyojiona ndani yako you are free. Unaweza kushangaa kuna uhuru wa kweli unaopata kwenye maisha yako. Unavyojiona ndani yako uchumi wako umeachiliwa. Unaweza kushangaa kidogo kidogo ule uchumi wako unaanza kuonekanika katika ile hali Mungu aliyoitaka. Ni kweli shetani ameharibu vitu kwenye maisha yetu, lakini Mungu ameshavitengeneza pale msalabani. Nasema Mungu ameshavitengeneza pale msalabani. Kuna kitu kikubwa sana Mungu alikifanya pale msalabani. Light tungejua ni kitu gani Mungu alikifanya pale msalabani, tungejua kwamba shetani alichokiharibu ni kidogo sana.
Shetani alichokifanya, yani hata kama kaanza kwa mababu na mababu na mababu, tunahitaji neno moja tu. Just one word. Tunahitaji neno moja ambalo limekutana na imani tulionayo. Lazima ufike mahali, nimekufundisha kuhusu Samson. Usifikiri kwamba Kanani yako iko mbali na wewe sana, no. Kanani yako iko karibu sana na wewe. Ukisoma kwenye Biblia, wana wa Israeli walikaa miaka 40 Misri kwenda Kanani. Lakini it was not the will of God. Mungu alitaka kuwapitisha njia rahisi sana ambao wangefika kwa muda mfupi. Lakini Mungu aliwaangalia akasema hawa watu wataogopa vita, watarudi nyuma. Maanake ukimwonyesha Mungu kwamba una maturity ndani yako, ukimwonyesha Mungu kwa imani ulionayo kwamba I am matured, ninatafuta elimu ya kwako. Unaweza ukashangaa safari ambayo mtu amesema mimi nimekuja kanisani nimekaa miaka 6 ndo nikafunguliwa. Wewe unakuja ndani ya wiki 2 Mungu anakufungua kabisa. Unakuja ndani ya ibada moja Mungu anakufungua kabisa. Lakini yote inatokana na nini? Inatokana na ile imani iliyoko ndani yako. Unaona nini ndani yako? Mungu alimuuliza Yeremia, unaona nini? Alafu Mungu akakaa kimya, akasubiri. Yeremia akamjibu akasema, ninaona ufito wa mlozi. Mungu alivyoona Yeremia anaona sawa sawa. Biblia akasema, Mungu akamwambia Yeremia, umeona vema. Alafu akasema, akaendelea kumwambia vingine, akasema, tazama ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Maanake kuna watu ambao wanaliangalia neno la Mungu litimie kwenye maisha yao, na kuna wengine ambao wanaangalia sana shetani alichokifanya. Natamani tuwe sisi watu ambao tunaliangalia neno la Mungu lililotimia kwenye maisha yetu. Tunaliangalia neno la Mungu ambalo tunalingojea likatimie kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tamani hapo ulipo utafakari. Wakati praise team wanapanda. Natamani utafakari maisha yako. Kila mmoja wetu alioko hapa tunayo safari. Tunaelekea Kanani zetu. Kuna mahali ambapo tunataka tupige hatua twende. Kuna sehemu ambayo umekaa kwa muda mrefu na unasema ninatamani nipige hatua nyingine. Kila mmoja ana eneo lake. Tamani ufunge macho yako utafakari. Ni eneo gani ambalo unajua kabisa shetani amekutesa kwa muda mrefu? Ni eneo gani ambalo unajua kabisa umetafuta msaada wa Mungu? Na hata Mungu angeshuka hapa ungemwambia kuna eneo hili, kuna uchumi wangu, kuna afya, kuna ndoa, kuna uzao, kuna ajira, kuliko ile eneo ambalo kiukweli nimestruggle kwa muda mrefu. Nimekaa Misri kwa muda mrefu kwenye ile eneo. Tamani utafakari. Sijui shetani amekutesa kwenye ile eneo alilopita kwa muda gani. Inawezekana ukiangalia hata kwenye ukoo wenu wote hakuna mtu amewahi kupiga hatua kwenye eneo hilo ambalo unatamani wewe uchomoke. Unajua huo ugonjwa ambao unaupitia, kuna watu wengi kwenye familia yenu huo ugonjwa umewapa mauti, umewapelekea kwenye mauti. Lakini natamani uende mbele zaidi. Utafakari juu ya kile kitu Mungu alichokifanya mpaka akakuita hapa ulipo leo. Ni wapi Mungu alikutoa? Ukiangalia kabisa namna ambavyo hata wewe kufika kanisani leo, yamkini haukukulia kwenye familia ya Kikristo, haukukulia kwenye familia ambayo inamjua Mungu, inamtafuta Mungu. Na unajua ni kwa neema yake tu na ni kwa msaada wake tu. Natamani umtafakari Mungu ndani ya moyo wako. Alafu nataka niulize swali moja kabla tujaingia kuomba. Kama uko hapa na ukiangalia mwenendo wa maisha yako, unajua kuna eneo haujasimama sawa sawa na Mungu. Unajua haujaokoka. Hivi vitu vyote ambavyo tumejifunza leo kuhusu imani, kuhusu kufunguliwa kutoka Misri kwenda Kanani, vyote is not possible without salvation. Hata tukikuombea ukafunguliwa, kama haujaokoka, hizi nguvu za giza zina uhalali bado wa kurudi kwako. Nataka nimpe nafasi mtu mmoja. Wakati umefunga macho hapo, mtu mmoja ambaye hajaokoka kabisa. Sijasema ambaye hajawahi kuombewa, lakini wewe unajua haujawahi kukiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana. Nyosha mkono wako hapo ulipo. Asante, asante. Nyosha mkono wako, wala hata usiogope. Hakuna mtu atakuuliza kwa nini umekuja kanisani hujaokoka. Hakuna mtu atakuuliza. Asante, asante. Nyosha mkono wako. Lakini hata wewe ambaye yamkini umeokoka, ulishawahi kukiri sala, lakini umerudi nyuma, umemwacha Mungu. Inawezekana ni kwa sababu ya changamoto mbalimbali, inawezekana ukiangalia kuna vitu umepitia. Hakuna mtu atakuuliza.
Unapoenda madhabahuni pa Bwana hakuna mtu atakuuliza. Wewe ulinyosha mkono, simama kwa miguu yako hapo ulipo. Yes, simama kwa miguu yako hapo ulipo. Huu ndio muujiza mkubwa kuliko muujiza mwingine wowote. Huu ndio muujiza mkubwa kuliko mwingine wowote,
Safiwe kwa damu
kwa sababu ndio kitu kilichomleta Yesu hapa duniani. Hivi vingine vyote ni additional, lakini Yesu alikuja ili atafute kile kilichopotea. Ni kweli tutapata uponyaji, ni kweli tutapata mali, tutapata vitu vingine vingi, lakini purpose ya Yesu kuja ni kumtafuta yeye aliyepotea, yeye aliyepotea. Biblia inaeleza namna ambavyo mbinguni kuna sherehe, mwenye dhambi mmoja tu. Hapa wako wengi ambao wamemkubali Yesu. Hebu karibu, karibu, wewe njoo mbele, chukua hatua yako, njoo mbele. Chukua hatua, njoo mbele.
Safiwe kwa damu
Chukua hatua yako, njoo mbele. Tukupiga mstari. Karibu, hata kama ulikuwa hujanyosha mkono lakini unatamani kutengeneza na Mungu, unatamani kurudi kwa Mungu, huu ndio wakati wako. Huu ndio wakati wako. Vitu vyote tulivyovifundisha, bila wokovu is nothing.
na sauti yako,
Bila wokovu is nothing.
sauti yako,
Bila wokovu is nothing, is nothing, is nothing.
nikasafiwe,
Yes. Yes.
nikasafiwe
Yes, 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 yes.
kwangikwa
Yes.
kweli ya kwangikwa.
Hallelujah, hallelujah. Sisi tulioko hapa mbele unaweza kufunga macho yako. Lakini tuliopo kule nyuma, hii sala nitakayoiongoza na wewe unaweza ukaenda pamoja nayo. Ni muda ambao ulimwengu wa roho umekuwa ukisubiri sana. Ni muda ambao Biblia inasema mbinguni kuna sherehe sana kwa ajili ya kila mmoja wetu anayoenda kumkiri. Kwa nitaenda kukuongoza hii sala. Tamani usali uchukue kwamba ni ya kwako kwa imani kabisa. Nimekufundisha habari ya imani. Kwa chukua kwamba ni ya kwako toka ndani ya moyo wako. Sema Bwana Yesu. Rudia pamoja na mimi kwa nguvu. Sema Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Asante kwa Roho wako Mtakatifu aliyesema na mimi mchana wa leo. Ninajua sio mimi niliyekutafuta, bali ni wewe uliyenitafuta, hata ukamtuma mwana wako wa pekee afe kwa ajili yangu. Ee Bwana Yesu, asante kwa ajili ya kazi ya msalaba, kwa ajili ya kile ulichokifanya pale msalabani. Na mimi ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa mawazo na maneno na matendo. Ninakiri mbele zako ya kwamba kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake zote na hila zake zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninakupokea, ee Bwana Yesu, ingia ndani yangu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo ninakiri mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, na wala sitarudi nyuma, na wala sitarudi nyuma. Roho Mtakatifu unisaidie nikae ndani yako, nidumu ndani yako, wala nisirudi nyuma, kwa utukufu wa jina lako. Asante Yesu kwa kuwa umenisikia. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Funga macho niombe kwa ajili yako. Baba, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ajili ya kila mmoja aliyekukiri mchana wa leo. Asante kwa ajili ya safari mpya unayoenda kuianzisha ndani yake. Baba, ni maombi yangu kwa ajili yake, ukamkuze katika hii safari. Baba, ulisema wote waliokupokea uliwapa uwezo wa kufanyika wana. Baba, ninaomba huo uwezo ukashuke ndani yao sasa, wakafanyike wana wako, wakafanyike wana wako katika jina la Yesu Kristo. Shetani asiwatese, shetani asiwakumbushe chochote walipopita, shetani asiwahukumu. Tunamkataa shetani, yeye ambaye ni mshitaki, asiwashitaki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Past zao, jana yao Haina maana tena, juzi yao haina maana tena, bali kesho yao ndani ya Kristo. E Bwana, ukawape tumaini la kujua kesho yao ndani ya Kristo ilivyo nzuri na leo yao ndani ya Kristo ilivyo vizuri. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu zaidi kwa ajili yao. Basi tunaweza tukaenda pale, tutakutana na watumishi wa Mungu watatuandika majina, tuende upande wa kushoto. Na kuanzia leo tumeokoka. Mungu awabariki sana. Shangilie Bwana Yesu kwa ajili yao. Tulioko nyuma tusimame. Wakati tunaendelea kumwabudu Mungu, wakati tunangojea wenzetu, nitakupa mwongozo wa kile kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka tukiombe mchana wa leo. Tutakuwa na a very short prayer, 20 minutes. Lakini natamani kile kitu ambacho Mungu anataka kukifanya kwako. Hebu msi Mungu. Kama kuna mmoja Mungu amemkusudia huyo mmoja akawe ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mmoja Mungu aliyemkusudia huyo mmoja akawe ni wewe.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza. Hebu inua mikono yako mwambie unaweza, unaweza, wewe unaweza, unaweza kutenda yaliyo unaweza. Mtu mmoja ainue imani yake zaidi akimwambia Yesu anaweza. Unaweza, unaweza, hakuna jambo gumu usiloliweza. Siku ya leo unaweza yaliyo unaweza, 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 unaweza Yesu, unaweza, bado tunakuamini, unaweza, unaweza kutenda yaliyo unaweza, unaweza. Oh,
Yes.
Yesu wastahili heshima na utukufu.
Yes, yes. Worship him, worship him. Hebu mwabudu Mungu aliye hai, mwabudu Mungu aliye hai. He deserves our worship, he deserves our worship.
Yesu wastahili heshima, heshima, tunainama,
Karibu He deserves, he deserves, he deserves. Yes, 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 yes.
tunainuka, tunainua mikono,
Rapa ketere de baro setere di hatarabos. Rapa katara mandere de bosite.
tunakuabudu, tunainama,
Yes. Yes.
tunainua.
Rapa katere de bade setere mande.
Unastahili, unastahili, tunakuabudu,
Rapa pa ketere de bado setere de bos. Rapa pa katere de bos. Yes.
tunainama,
Ale de bos seketere de bade satara de bos.
tunasema unastahili, tunasema unastahili, tunasema unastahili, tunasema unastahili.
Rapa ketere de bade seketere da. Rapa papa katere de bado sete. Rabo sete yate ale de bos.
Tunainama, uliyebeba majibu yetu,
Rapa katere de bos. Rapa papa papa pata. Rapa papa tere de bos setere de yata.
tunasema unastahili, mtakatifu,
Teredebades.
Kuabudu.
Rapa kateredebos. Ropoko teredebades. Rapa kateredebos.
Unastahili Yesu.
Rapa kateredebades.
Unastahili Yesu.
Rapa kateredebades.
Ni nani kama wewe?
Yes. Yes.
Ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe? Wastahili, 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 wastahili Yesu, wastahili, wastahili Yesu, wastahili Yesu.
Yes. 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 He deserves it. Raketezevaterere. Kwa kwenye hali hiyo ya kumwabudu Mungu, nitaenda kukupa hizi prayer point tatu. Tutakuwa na prayer point tatu. Sawa sawa na kile kitabu cha Efeso mlango wa kwanza mstari wa 17 na wa 18 tulichosoma. Biblia inasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kwa natamani tutaenda mbele za Mungu sawa sawa na hicho unachokipitia. Kuna eneo ambalo unatamani kuona mkono wa Mungu. Kuna mahali ambapo unajua shetani amekutesa. Kuna mahali ambapo unajua umekata tamaa. Lakini tunahitaji roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua Mungu kwenye hilo eneo. Roho ya hekima, you need a revelation. Unahitaji ufunuo wa kumjua Mungu ni nani. Macho yako yapate ufunuo na hekima ya kumjua Mungu katika hilo eneo. Kwa nataka leo tutaenda kwa hiyo namna ya kumuomba Mungu. Hilo eneo ambalo unajua kabisa yamkini ni kazi, yamkini ni uzao, yamkini ni afya. Mungu akupe roho ya hekima na ufunuo katika kumjua Mungu kwenye afya. Mungu akupe roho ya hekima na ufunuo katika kumjua Mungu kwenye uchumi. Akupe roho ya hekima na ufunuo katika kumjua Mungu kwenye uzao. Hiyo ni prayer point yetu ya kwanza. I want you to pray. Ukiwa unajua Mungu anakupa hiyo roho ya hekima na ufunuo, hiyo changamoto yako inaenda kuondoka. Huo ndio ufunuo Mungu alionipa mchana wa leo. Kwa natamani uombe very personally. Sawa sawa na ile eneo unalolipitia. Mungu akupe roho ya hekima na ufunuo. Alafu baadaye tutakuingiza kwenye prayer point ya pili. Kwamba macho ya moyo wako yatiwe nuru, ujue tumaini la mwito wake kwenye hilo eneo. Laiti kama ungeelewa ukubwa wa hizi prayer point, kwa sababu ni prayer point ambazo Paulo aliwaandikia Waefeso. Paulo aliwaandikia Waefeso hizi prayer point. Maanake macho ya moyo wako yatiwe nuru, ujue tumaini la mwito wake kwenye hilo eneo. Kwamba kuna tumaini gani kwenye biashara yako? Kuna tumaini gani kwenye uchumi wako? Kuna tumaini gani kwenye afya, kwenye uzao? Kuna tumaini gani? Mungu anaweza akakupa macho yako akafunguliwa, ukaona tumaini, ukaona mwanga mkubwa. Alafu the third prayer point, tutasimama kama Ezekiel na kuitabiria ile mifupa mikavu. Kwamba tutasimama kama manabii na kutamka kile kitu ambacho macho yetu ya mioyo yameona. And you'll see what will happen. Tutakapoenda kutamka kile kitu ambacho macho ya mioyo yetu imeona, tutafanya mazoezi, you'll see what will happen. Kwa sababu uwepo wa Mungu utakuwa hapa kuthibitisha kile tunachokitamka. Kile ambacho unakitamka kwa habari ya ndoa yako, kile ambacho unakitamka kwa habari ya utumishi, kwa habari ya chochote, popote ambapo shetani amekupiga, lakini wewe utaenda kutamka kile ambacho Mungu amekuonyesha, and you'll see what will happen. Kwa tutakuwa na hizi prayer point tatu. Tutakuwa na dakika 20 tu. 20 tu. Very short but very powerful prayer. Very short but very powerful prayer. Kwa natamani tukamkaribishe Roho Mtakatifu. Tukamwambie Roho Mtakatifu tunakutamani. Kwamba Roho Mtakatifu, nafsi yangu inakutamani sana. Kwa tutaenda kumuita Roho Mtakatifu. Alafu tutaingia kwenye hizo prayer point, nitakuongoza hizo prayer point ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na utaona mkono wa Mungu unaposhuka.
Natamani tumkaribishe Roho Mtakatifu, tumwambie nafsi yangu ya kutamani.
Nafsi yangu ya kutamani,
Yes.
roho yangu yaona kiu,
Make this song your prayer. Make it your prayer from the bottom of your heart,
kama ayala atamanivyo maji ya mto.
from your belly, from the deepest part of yourself. From the deepest part of yourself.
Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Yes, yes, yes.
Hebu tumwambie Bwana pamoja, nafsi yangu,
Yes. Mwite, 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 mwite.
roho yangu Bwana yaona
Mwambie kwamba nafsi yako inamtamani. Rapatederebosekete.
kweli kama ayala atafutavyo maji. Ewe Baba, nafsi yangu, nafsi yangu.
Yes, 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 yes.
Sasa tumwambie, Ee Yesu, unijaze Roho Mtakatifu,
Yes. Mwite Roho Mtakatifu. Mwite huyo Roho Mtakatifu. Mwite huyo Roho Mtakatifu.
uniweke
Akupe roho ya hekima na ufahamu katika kumjua yeye. Unahitaji hiyo roho ya hekima na ufahamu katika kumjua yeye. Rapaketerebadesete. Yes, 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 yes.
wokovu.
Yes.
Maana Bwana nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu, Ee Yesu, unijaze
Mwambie akujaze, mwambie akujaze, akujaze.
Roho,
Akujaze, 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 akujaze.
uniweke
Rapa keterere badese terere.
karibu
Rapa papa katerere badere badoset. Radere wosete. Rapa ketere badese. Yes.
furaha ya wokovu.
Rapo ketere badesete.
Maana Bwana nafsi yangu, nafsi yangu yakutamani.
Ingia prayer point ya kwanza, ingia prayer point ya kwanza. Mwambie Mungu akupe roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kwenye ile eneo ambalo una struggle, Mungu akupe roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Pray, ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi. Make it your personal prayer. Hapo unapopita hiyo changamoto. Ni kweli shetani amekutesa kwa muda mrefu. Ni kweli shetani ameiba vya kwako kwa muda mrefu. Lakini unahitaji kumjua Mungu kwenye hili eneo. Roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. You need that revelation, that revelation. Ule ufunuo katika ulimwengu wa roho ya kumjua Mungu kwenye hilo eneo unalo struggle. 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 Pale ambapo umeteseka kwa muda mrefu. Pale ambapo umezunguka eneo moja kwa muda mrefu. Inafika sehemu you need to know the Lord. Unahitaji kumjua Bwana zaidi. Unahitaji akupe ufunuo, ajifunue kwako kwa namna ambavyo hajawahi kujifunua kwa wakati mwingine. Hajawahi kujifunua kwa mtu mwingine. Ajifunue kwako kwa namna ambavyo hajawahi kujifunua. Hajawahi kujifunua. Akupe hayo maarifa. Akupe hayo maarifa kuhusiana na hizo changamoto unazozipitia. Sawa sawa na yeye ni nani? Yeye ni nani? Yeye ni nani? Kwenye katikati ya hiyo changamoto. Yeye ni nani katikati ya hiyo changamoto? Katikati ya huo uchumi ambao umekupiga. Yeye ni nani kwenye uchumi? Katikati ya huo uzao. Yeye ni nani? Yeye ni nani? Katikati ya hiyo afya. Yeye ni nani? Yeye ni nani? Amejifunua kama nani? Amejifunua kama nani? Huyo Mungu akupe roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye, katika kumjua yeye, katika kumjua yeye, katika kumjua yeye, katika kumjua yeye. Lazima ajifunue kwako, lazima ajifunue kwako kwenye hilo eneo unalopitia changamoto, hilo eneo unalostruggle kwa muda mrefu. Ni kweli unajua shetani amekupiga, ni kweli unajua nguvu za giza zimekupiga, lakini leo tunahitaji huo ufunuo kumjua Mungu ni nani hapo. Yeye ni nani hapo? Yeye ni nani hapo? Yeye ni nani hapo? Yeye ni nani hapo? Inawezekana una struggle kwenye uchumi.
Yeye ni Jehova Jireh, Jehova Jireh. Ajifunue kama Jehova Jireh, the Lord my provider. Una struggle, una struggle, hakuna amani kwenye maisha yako. Yeye ni Jehova Nisi ambaye ni bendera ya amani yako. Anakushindia, anakushindia. Yeye ni Jehova Shalom anayetamka hiyo amani hapo kwenye hilo eneo unalopitia hiyo changamoto. Hebu mwambie Mungu ajifunue, ajifunue kama Jehova Rafa anayekuponya, anayekuponya katikati ya huo ugonjwa, katikati ya hiyo kensa, akupe hekima na ufunuo ya kumjua yeye kama Jehova Rafa, ya kujua ukuu wake kama Jehova Rafa. Yeye ni Bwana wa vita, yeye ni Bwana wa vita. Katikati ya hiyo vita unaopigana, ajifunue kama Bwana wa vita, ajifunue kama Bwana wa vita, akupe hiyo hekima na ufunuo ya kumjua yeye kama Bwana wa vita. Msi Bwana, msi Bwana, msi Bwana. This is a very personal prayer. Wewe ndio unaijua wapi unapita. Wewe ndio unaijua changamoto unayopitia ni ipi. Umeijua hiyo changamoto kwa muda mrefu. Leo tunataka tukumjua Bwana katikati ya hii changamoto. Je, yeye ni Mungu anayebadilika? Je, yeye ni Mungu anayebadilika katikati ya hii changamoto? Yeye ni Mungu yeye yule au amebadilika? Yeye ni Mungu yeye yule au amebadilika? Ajifunue kwako somebody. Ajifunue kwako somebody. Is our prayer. Ajifunue kwako hiyo roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye, katika kumjua yeye, katikati ya hilo jangwa, katikati ya hilo jangwa, ajifunue kwako somebody. Ajifunue kwako somebody. Pray, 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 pray. Yes, yes, yes. Bado uko kwenye jangwa, lakini Bwana anaweza kujifunua kwako katikati ya hilo jangwa. Sio paka ufike Kanani. No, sio paka ufike Kanani. Katikati ya hilo jangwa anaweza kujifunua. Mungu alijifunua kama Jehova Rafa katikati ya jangwa, pale ambapo maji yalikuwa machungu, akajifunua kama Jehova Rafa. Mungu ni kuponyaye. Inawezekana maisha yako yamekuwa machungu, inawezekana yamekuwa machungu kwenye eneo mbalimbali, lakini yuko Jehova Rafa anakuponya. Yuko Jehova Rafa, Jehova Rafa anayekuponya. Inawezekana kuna vita nyingi kwenye maisha yako. Wamenyanyuka Waamaleki wanakupiga, wamenyanyuka Waamaleki, lakini yuko Jehova Nisi ambaye ni bendera yako ya ushindi, ni bendera yako ya ushindi, ya kwamba katika yote wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda, katika yeye aliyekupenda, yeye aliyekuita, yeye aliyekufa pale msalabani kwa ajili yako, yeye aliyekufa pale msalabani kwa ajili yako. Katika yote wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Pray, pray, pray somebody. Mungu akupe hiyo roho ya hekima na ufunuo. You need that revelation. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Katikati ya hiyo changamoto unayoipitia, iko amani ya Bwana inayotokana na kumjua yeye, inayotokana na kumjua yeye. Iko amani ya Bwana katikati ya hiyo vita, iko amani ya Bwana inayotokana na kumjua yeye, inayotokana na kumjua yeye. Hiyo roho ya hekima na ufunuo, hiyo roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Pray, pray, pray. Bado dakika mbili hapa, bado dakika mbili. You just pray. Pray, pray, pray. Wewe ndiye unajua wapi unapita. Unahitaji huo ufunuo. Mungu ajifunue kwako. Mungu ajifunue kwako. Ajifunue kwako. Ajifunue kwako. Kwa hekima na ufahamu wote na ufunuo. Kwa hekima na ufahamu wote na ufunuo. Katikati ya hilo jangwa ajifunue kwako. Katikati ya hilo jangwa, katikati ya hayo mapito unayoyapitia, ajifunue kwako somebody. Raketerebarebosete. Rapapapakaterebadose. Rekerebaresetereboseta. Arebaketerebarebosotoreha. Rapapapakaterebada. Reketerebadoseta. Hiyo roho ya hekima na ufunuo. Hiyo roho ya hekima na ufunuo. Umjue yeye ni nani katikati ya jangwa. Yeye ni nani katikati ya jangwa? Katikati ya hilo jangwa yeye ni nani? Yeye ni nani? Katikati ya hiyo changamoto unayoipitia yeye ni nani? Katikati ya hapo ambapo shetani amekufunga yeye ni nani? Katikati ya hiyo vita shetani anapigana na wewe yeye ni nani? Yeye ni nani? Yeye ni nani?
Tuingie prayer point ya pili. Tuingie prayer point ya pili. Prayer point ya pili. Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Macho ya moyo yatiwe nuru. Nimekufundisha habari ya macho yaliyoko ndani ya moyo wa mtu. Hebu tuende mbele za Bwana. Msihi kwamba macho yako yatiwe nuru, ujue tumaini katika ile eneo alilokuitia. Kila mmoja ameitiwa kwenye maeneo tofauti. Mungu akuonyeshe tumaini la huo mwito alilokuitia ni tumaini ambalo ni kubwa kiasi gani. Ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi. Pray, pray. Msihi Bwana, msihi Bwana. Macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Tunahitaji hiyo nuru kwenye macho yetu ya mioyo. Tunahitaji hiyo nuru ndani ya macho ya mioyo yetu, ndani ya macho ya mioyo yetu, ili tujue nini tumaini la mwito wako uliotuitia, nini tumaini la huo mwito. Baba, tumepita kwenye eneo gumu kwa muda mrefu kiasi kwamba ile taa ndani yetu imezimika, ile taa ndani yetu imezimika. Hebu mwambie Mungu, ni wapi taa ndani ya moyo wako imezimika? Taa ndani ya moyo wako imezimika. Hauoni mbele tena, hauoni mbele tena, hauoni mbele tena, hauoni Mungu akifanya kazi tena kwenye maisha yako, kwa sababu taa ndani ya moyo wako imezimika. Hebu msemeshe Bwana, hebu msemeshe Bwana. Imefika mahali unaona utendaji kazi wa shetani kuliko kuona utendaji kazi wa tumaini lake, kuliko kuona utendaji kazi wa ahadi zake. Hebu nena mbele za Bwana, lia naye, lia naye, lia naye. Cry before the Lord. Inawezekana umengojea eneo fulani kwa muda mrefu, umengojea eneo moja kwa muda mrefu. Ile taa ndani ya moyo wako imezimika, ile taa ndani ya moyo wako imezimika. Hebu msihi Bwana, kukawe na nuru tena, kukawe na nuru tena ndani ya moyo wako. Kuna eneo ukiliangalia, ile taa imezima, ile taa imezima, hauoni tumaini tena, hauoni tumaini tena, hauoni mkono wa Bwana tena, kwa sababu taa imezima, taa imezima. Hebu msihi Bwana, hiyo nuru ishuke tena ndani yako, hiyo nuru ing'ae tena ndani yako. Yes, pray, pray, pray. Wewe msihi Bwana. Raketerebosete, rapapapakatereboseteredia, rapapakaterebase, raterebadosekete. Ni wapi taa yako imezima? Ni wapi nuru yako imezimika? Ni wapi taa yako imezima? Wapi, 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 wapi? Lazima hayo macho yatiwe nuru, lazima yatiwe nuru, lazima yatiwe nuru. Uone kama yeye anavyoona, uone kama yeye anavyoona, uone kwa ukubwa wa yeye anavyoona. Ni kweli umekaa kwenye vifungo kwa muda mrefu, umekaa kwenye vifungo kwa muda mrefu, lakini lazima uone tumaini la ukombozi wako, uone tumaini la ukombozi wako, uone tumaini la kufunguliwa kwako, tumaini la kufunguliwa kwako, tumaini la kufunguliwa kwako. Hebu mwambie Bwana yale maeneo ambayo shetani amekutesa kwa muda mrefu. Hebu msihi Bwana Mungu akupe picha nyingine, akupe picha mpya, akupe picha mpya. Ni kweli umeona shetani akikutesa kwa muda mrefu, umeona akikutesa kwa muda mrefu, lakini unahitaji picha mpya mchana wa leo. Unahitaji picha mpya, picha mpya, picha mpya ya Kanani yako, picha mpya, picha mpya. Pray, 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 pray. Wewe msihi Bwana, wewe msihi Bwana. Unahitaji hiyo picha mpya, hiyo picha mpya ya kesho yako, hiyo picha mpya ya kesho yako, ya kesho yako ambayo Bwana amekuandalia. Ndio tumaini la mwito wake, ndio tumaini la mwito wake, tumaini la mwito wake. Ndio hiyo kesho Mungu aliyokuandalia, ndio hiyo kesho Mungu aliyokuandalia, ndio tumaini la mwito wake. You deserve to know it. You deserve kuona tangia ndani ya moyo wako. You deserve kuona tangia ndani ya moyo wako. You deserve kuona tangia ndani ya moyo wako. We msihi Bwana, msihi Bwana, msihi Bwana. Hilo tumaini la mwito wake, tumaini la mwito wake, tumaini, tumaini, tumaini. Ni kweli umekata tamaa, lakini Bwana anarejesha tumaini, anarejesha tumaini. Umekata tamaa, lakini anarejesha tumaini. Somebody Anarejesha tumaini mchana wa leo. Kuna vitu ulivikatia tamaa kabisa. Uliona shetani amekushinda, uliona shetani amekutesa kwa muda mrefu, lakini ni kwa vile haukuona katika ulimwengu wa roho, ni kwa vile macho yako yalipofushwa kama ya Samson, yalipofushwa kama ya Samson. Lakini Mungu anarejesha mchana wa leo, anarejesha, anarejesha. You just pray, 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 pray. Anarejesha, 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 anarejesha ndani ya moyo wako. Hiyo picha, hiyo picha, hiyo picha, hiyo picha inaonekanika tena, inaonekanika tena, hiyo picha inaonekanika tena, inaonekanika tena. Wewe sio wa chini tena, wewe sio wa chini tena. Unainuka kutoka mavumbini na kuketishwa pamoja na wakuu. Ndio hiyo picha, hiyo picha, ndio hiyo, ndio hiyo inaonekanika kwako, ndio hiyo inaonekanika kwako. Ndio hilo tumaini la mwito wake, ndio hilo tumaini la mwito wake, ndio hilo tumaini la mwito wake. Unaona nini mbele yako? Unaona nini mbele yako? What do you see? What do you see? Unaona nini mbele yako? Naona Roho Mtakatifu ana drop hizo picha. Roho Mtakatifu ana drop hizo picha mbele yako, kwa sababu macho ya mioyo yako yanatiwa nuru. Ana drop hizo picha, ana drop hizo picha, ana drop hizo picha, hizo picha zenye tumaini, hizo picha zenye tumaini, anazidrop, anazidrop, anazidrop. We msi Bwana, msi Bwana, mpaka uanze kujiona kwa namna ya tofauti, uanze kujiona kwa namna ya tofauti, sio kama ulivyojiona jana, sio kama ulivyojiona juzi, kwa namna ya tofauti. He is changing your sight. He is changing your vision. Your vision is about to change somebody. Your vision is changing, it's changing. In Jesus' mighty name. Tuingie prayer point ya tatu, very powerful prayer point yetu ya mwisho. Najua wakati tunaomba kuna watu ambao Roho Mtakatifu alikuwa na drop picha ndani ya mioyo yao. Alikuwa na drop picha. Yamkini ulipokuja ulikuwa unajiona wewe ni wa kushindwa, lakini kuna picha Roho Mtakatifu ameidrop ndani yako. Natamani tukasimame kama manabii na tukaifanyia declaration hiyo picha ndani ya maisha yetu. Kuna picha, kuna picha, kuna vision. Ukitafakari ndani ya moyo wako, Roho Mtakatifu ameidrop. Na wakati unaomba, unazidi kuomba, atakuwa anazidi kudrop hizo picha. Natamani uikiri. Hata kama umekuja ukiwa na changamoto ya nguvu za giza, wewe kiri kile kitu Roho Mtakatifu anachokuonyesha huko ndani. Kiri. Wewe kiri kule kufunguliwa kwako. Kiri. Simama kama nabii. Biblia inasema alimwambia Ezekiel, unaona hii mifupa mikavu, itabiria hii mifupa mikavu. Ezekiel alitamka uhai kwenye ile mifupa, akati bado ni mikavu, lakini alianza kutamka uhai. Inawezekana maisha yako bado ni makavu kabisa, lakini leo tamka uhai, na uhai unaanza kuja kwenye maisha yako. Ingia kwenye hiyo prayer point, ingia kwenye hiyo prayer point ya tatu. Tamka, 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 tamka hiyo picha ambayo Mungu ameidrop ndani yako, hilo tumaini la mwito wake ambalo amelidrop ndani yako, hebu litamke, hebu litamke, make that declaration. Unajionaje onaje sasa? Unajionaje onaje sasa? Ni kweli umeenda kupeleleza Kanani, lakini unajionaje onaje? Unajionaje onaje katikati ya wale magiant? Wewe unajionaje onaje? Unajionaje onaje? Ni kweli afya yako ni changamoto, ni kweli huo ugonjwa umekutesa kwa muda mrefu, lakini wewe unajionaje onaje katikati ya huo ugonjwa? How do you see yourself? I want you to pray. I want you to pray. Nataka nisikie watu wakiwa katika upako wa kinabii. Huu upako wa kinabii uko juu yako somebody. Huu upako wa kinabii uko juu yako somebody. I want you to testify, testify. I want you to prophesy, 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 prophesy. Tabiri, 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 tabiri. Tabiri juu ya kesho yako. Tabiri juu ya kesho yako. Ni kweli leo unapitia situation ngumu. Unapitia katikati ya maji mengi. Lakini what do you see about your tomorrow? Unapitia katikati ya vifungo vingi, lakini unaona nini? Unaona nini? Ajionavyo mtu nafsini mwake Ndivyo alivyo. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. What do you see? What do you see? Unaona nini? Hebu umba hiyo picha, iumbe hiyo picha, wala usiumbe vitu vidogo, usiumbe vitu vidogo, umba vile vitu vilivyo vikubwa, yale mambo makubwa na makuu, yaumbe, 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 yaumbe. Bado sijaona watu wakitabiri, sijaona watu wakitabiri. Hiyo kampuni unaionaje? Hiyo familia yako unaionaje? Huo uchumi wako unaonaje? Huo utumishi wako unauonaje? Prophesy, prophesy, prophesy. Ajionavyo nafsini mwake. Hiyo imani yako ina macho kiasi gani? Hiyo imani yako inaona nini? Hiyo imani yako inaona nini? Yale mambo yasiyoonekana katika ulimwengu wa mwili, lakini imani yako inaona. Imani yako inaona. Sawa sawa na imani yako ukapokee, ukapokee sawa sawa na imani yako, ukapokee sawa sawa na imani yako. Prophesy, prophesy, prophesy. Rapakatererebosete. Naona vinatokea katika ulimwengu wa roho. Things are happening in the realm of the spirit. Naona vinatokea katika ulimwengu wa roho. Vinatokea. Unavyotabiri vinatokea, vinatokea. Rapapapapapa. Rekerereboseterere. Vinatokea. Naona hivyo vifungo vinaachia, hivyo vifungo vinaachia, hiyo minyororo inaachia. Wanatoka kwenye magereza, unatoka kwenye hilo gereza. Rapapapapa. I see it in the realm of the spirit. I see it in the realm of the spirit. Naona uhuru wako somebody. I see your freedom. I see your freedom. I see your freedom. Rakataramano. Unatoka kwenye hayo mapango. Hayo mapango yanakutapika, yanakutapika, yanakutapika. Prophesy, prophesy. Unatoka kwenye huo uteka, huo uteka, huo uteka. Unatoka, unatoka. Prophesy, prophesy, prophesy. Hilo gereza unatoka, hilo gereza unatoka, hilo gereza unatoka. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I decree and declare, unatoka kwenye hilo gereza, unatoka, unatoka. Biashara yako inatoka, kampuni yako inatoka, afya yako inatoka. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Prophesy, prophesy. We tamka, tamka. Unaona nini? Unaona nini? Unaona nini? What do you see? Imani yako inaona nini somebody? Ninaona wakuu katikati yetu. Ninaona wakuu katikati yetu. Ninaona majiant katikati yetu. Ninaona majiant katikati yetu. Ninaona watu wanaokimbia, wanaokimbia. Ninaona divine speed. Ninaona divine speed. Let it be your portion. Let it be your portion. Let it be your portion. Ikawe kwa ajili yako. Ikawe kwa ajili yako. Tamka, tamka, tamka. Bado, bado, bado. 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 Uwezo wa Bwana uko mahali hapa. We tamka. Hiyo picha aliyokuonyesha ndani. Kuna picha amekuonyesha ndani. Kuna picha amekuonyesha ndani. We itamke, itamke. Uhuru wako uko karibu na wewe. Uhuru wako uko karibu na wewe. Uhuru wako uko karibu na wewe somebody. Uko karibu na wewe somebody. Uko karibu na wewe somebody. Yes, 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 yes. Yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Hiyo mifupa mikavu inapata uhai. Hiyo mifupa mikavu inapata uhai tena. Hiyo biashara yako iliyokufa inapata uhai tena. Hiyo ndoa yako iliyokufa inapata uhai. Huo utumishi unapata uhai. Unapata uhai. Katikati ya hiyo mauti sisi tunaona uhai. Katikati ya hiyo mauti sisi tunaona uhai. Tunaona uhai. Uhai juu yako. Tunaona uhai juu yako. Tunaona uponyaji juu yako. Tunaona uponyaji juu yako. Hautakufa bali utaishi. Hautakufa bali utaishi, ili uyasimulie matendo makuu ya Bwana.
Uyasimulie matendo makuu ya Bwana somebody. Uyasimulie matendo makuu. Lazima maisha yako yakawe ushuhuda. Maisha yako yanakuwa ushuhuda. Maisha yako yanakuwa ushuhuda. Mungu anajitukuza kupitia maisha yako. Mungu anatumia maisha yako kama chanzo cha utukufu wake, kama chanzo cha utukufu wake, as a source of his glory, as a source of his glory. In Jesus' mighty name. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Yeye amefanya kwa ajili yako, mshangilie zaidi ya hapo. Kama unaamini wewe ni mshindi, mshangilie zaidi ya hapo. Kama unaamini unakuwa kama anavyosema yeye, mshangilie zaidi ya hapo. Kama unaamini ndani ya moyo wako kabisa, macho yako yamefunguliwa na unaona tumaini la mwito wake, unaona ukubwa wake kwenye maisha yako, unaona ukubwa wa nguvu zake kwenye maisha yako, mshangilie zaidi ya hapo. He is a good God.